Iko sawa? Okay, kwa majina ni Okoth Wycliffe kutoka Homa Bay County, Ndhiwa Sub County, North Kabuoch Ward. Nafahamika kama mtetezi wa wanyonge. Na ile kitu sisi tunataka kuuliza ama ile jambo nataka kuongelelea ni mambo ya Raphael Tuju. Tunajua vizuri Raphael Tuju ni kijana wetu, na Raphael Tuju hajaiba kitu ya mtu. Raphael Tuju hajaiua mtu. So sisi tunashangaa mbona hii serikali ya Ruto umeamua kutesa Raphael Tuju mpaka sasa hivi mmepotea na yeye. Na mimi ningependa kuambia viongozi wetu wa Luo Nyanza, hii ndio wakati tungesimama na kijana wetu, hata kama mko broad based, mungesimama na vijana wetu. Lakini ile kitu inawasumbua kama viongozi wa Luo Nyanza ni ulafi mingi na uwizi mingi na kujipenda ndio inawasumbua sana. Juzi tuliona wakati kina Gladys Wanga, Babu Owino, Otiende Amollo walienda pale kwa Raphael Tuju. Gladys Wanga ulijificha, ukajificha mbali sana. Sijui ulikuwa nadhani ukionekana kwa kamera utafukuzwa kwa broad base, ama ulikuwa nadhani ukionekana kwa kamera hiyo siku utaachwa na boyfriend wako, ama mbona ulikuwa unajificha? Madam Gladys Wanga, hii ndio wakati lazima tusimame na watoto wetu wakiangaishwa, lazima tusimame na wao. Lakini huwezi kuwa wewe unatuambia broad base, to support broad base, lakini kumbe wewe ndio unatumika kuuza jamii yako na wewe ndio unatumika kubetray watu wako. Hii ni mambo yenye hatutakubali. Mr. William Ruto, sisi tunakujua wewe ni mwizi, na sisi tunakujua una grab mashamba, na sisi tunakujua una grab mahoteli za watu. Unataka ukue richer than Kenya wakati unatoka kuongozi, na sisi tushakujua kama Wakenya. Mr. William Ruto, iba lakini iba kidogo. Shamba ya mtu muachie. Ile pesa Tuju ako nayo ni mingi, angewalipa ile pesa mlikuwa mnataka kwa ile shamba, kwa ile hoteli yake. Lakini mumekataa, hamutaki pesa, unataka hoteli. Umekuja unatumia hao watu wanajiita sijui Kalenjin Mafias, tunataka kutumia kuhangaisha wale watu wanakuoppose. Haswa jamii ya Wajaluo, mtu yote mwenye anakuoppose na ako na biashara ama ni tajiri, umeamua unataka kumtumia vibaya. Mr. William Ruto, sisi tunakuonea 18. Sasa uko Nyanza, unatembea pale ukituambia unazindua miradi. Mr. William Ruto, wajinga waliisha Kenya, na wewe ulituambia vizuri wajinga waliisha Kenya, na ni ukweli wajinga waliisha Kenya. Huwezi kuja unazindua miradi leo, kesho tingatinga inatoka hii miradi, ukikuja next time tena unazindua tena. Mr. William Ruto, huwezi launch project moja mara tatu, na hiyo ujinga utaacha. Ulianza matusi na sisi sasa tutataki matusi, ni ukweli nataka tukuambie Mr. William Ruto. Wacha kutumia jamii ya Wajaluo vibaya, unawaomba kura na tena unawatesa. Ukiona mtu anakuoppose unataka umalize. Saa hii sisi tunataka, tumekupea less than 12 hours, si hata 24 hours. Tumepea serikali yako less than 12 hours. Mtuambie Raphael Tuju ameenda wapi? Juu kama hata si nyinyi mmemabduct, lazima ukuwe uko na intelligence. Serikali yako mko na ma DCI, wanajua nini nafanyika na nani amechukuliwa na nani amemchukua. Tunakupea less than 12 hours utuambie Raphael Tuju ameenda wapi na ni nani amemabduct na ako wapi. So sisi tunakuomba kama Wakenya, sisi sasa tunakuchukia. Ile kitu tunachukia ni tabia yako. Tunachukia uongo yako. Tunachukia uwizi wako. Unafanya uwizi bila break. Na sasa umekuja ukaungana na wezi. Saa hii uliona juzi Gladys Wanga aliitwa kwa Senate akakataa. Saa hii uko naye unatembea na yeye. Instead umwambie kitu alifanya ni mbaya, wewe uko pale unacheka na yeye, mnaendelea kuiba. Na hiyo wizi mnafanya. Gladys Wanga, sisi tunakuomba, Ruto si mtu mzuri. Na kuna swali moja huwa najiulizanga, kama Ruto ndo mbaya ama ni spirit ako nayo. Mtu yote Ruto amesifu ni mzuri, huyo mtu amalizangi mwaka anaendanga. So sisi hatujui, hata wewe Gladys Wanga vile Ruto anasema huu mama ni mzuri, ameamua kunisupport sijui nini nini. Kama ni spirit ndio iko na yeye, hiyo spirit itakuangukia na hautaona mahali penye unaenda. So Gladys Wanga, tunakuomba hata ukiwa na huyu William Ruto, kuwa naye kwa makini, juma siku zako hatujui itaenda aje. So uliza William Ruto Tuju ameenda wapi, na toka kwa media na uaddress hiyo issue, utuambie kijana yetu ameenda wapi, Raphael Tuju. Nikimalizia mimi, Nataka niambie wale watu wote wa opposition, kuanzia leo usiende hospitali yoyote imehusika na Ruto. Kuanzia leo usipande ndege. Uliona juzi walikuwa wanataka na muoppose, tafadhali usitembee na ndege. Heri utembee mguu ama utembee na gari. Juu William Ruto ameamua 2027 heri auwe Wakenya wote, abaki akiongoza inzi peke yake. Lakini Mr. William Ruto, kama tutakutoa na kura, najua hata Mungu afurahii ile mambo unafanya. Tuko na option mbili, tutaenda kwa magoti tuambie Mungu akutoe, na tuko na kadi tutaenda tupige kura. So yenye itaingiana tutaweka multibet, magoti na kura, lazima moja itafanya kazi. So Mr. William Ruto, 2022 ulikuwa unatembea kwa makanisa na Biblia, lakini tangu chaguliwe ulikuja ukakuwa shetani. Hata sijui hujui Biblia inabebwa aje. Hakuna kanisa ushawaienda na Biblia, hata hujui Biblia inafunguliwa aje. So Mr. William Ruto, kama ulikuwa unatudanganya we ni wa Mungu, kumbe wewe ulikuwa wa shetani. Anza kutembea na Biblia ndio tujue ulikuwa wa Mungu wa ukweli ama ulikuwa ni njia ya kutafuta kura kwa wananchi, alafu ukarudi saa hii sasa hata Biblia hujui inabebwa aje na hujui Biblia ni pesa ngapi. So Mr. William Ruto, sisi kama Wakenya hatutakubali kuumia na tumeamua 2027 ukitangazwa, heri tukufe sisi wote Kenya, tusione vile unaongoza, na tutaenda kwa barabara na tutakutoa State House. Heri tukufe sisi wote, hatutakubali kupitia maisha ngumu tena after 2027. So 2027 wewe ni Sugoi direct na tukubembeleze Mr. William Ruto. Kama ni masubaru, leta masubaru. Ni wengi wamekufa, lakini bado Kenya tuko na over 50 million people. Hawatakufa wewe wote, wale utaabduct utawaua, lakini si mimi nakuomba Mr. William Ruto usifanyie Tuju kitu yoyote, na ukijaribu ujinga uguze Tuju ama Tuju apatikane kama amekufa, Mr. William Ruto, ile vile kiatu ulirushiwa Migori, hiyo ilikuwa sosa. Jaribu na tumekupea less than 12 hours utuambie Raphael Tuju ameenda wapi. La sivyo, Mr. William Ruto, hatutatambua kama wewe ni president wa Kenya. Asante sana Mr. Speaker.